Karibu sana katika sehemu ya 4 ya simulizi hii nzuri ambayo inamhusu binti Viola. Na sehemu ya tatu tulipoishia ni pale ambapo Edward mara baada ya kukamilisha ule mpango wake alibaki akijisifia kwamba mimi ndo Edward bwana, ngoja nimkomeshe kaka yake huyu Lucy ambaye ni Derek sasa, ili ajue kwamba sio mtu wa kawaida, mimi ndo Edward, akili mbili. Kwa hiyo Edward alipanga kufanya kitu kwa Derek. Kitu gani hicho? Mimi na wewe hatujui. Lakini pia vipi kuhusiana na ule mpango wa Viola na Derek kuja kufunga ndoa kwa mara nyingine tena, ikiwa Mr. Martin yeye alipinga vikali sana? Je, huu mpango utaishia wapi? Lakini Lucy anayajua madhara ya kile ambacho amekifanya pamoja na Edward? Mimi na wewe hatufahamu kama ambavyo nakwambia, lakini kaa kwa kutulia kabisa ili uweze kufahamu kupitia hii sehemu ya 4 ya simulizi ambayo nakuletea hapa, Binti Viola. Upande wa nyumbani, Mr. Martin alishangaa kuto kumuona Lucy nyumbani hapo. Alizunguka karibu kila chumba lakini hakufanikiwa kumuona. Aliamua kutoka nje kwa ajili ya kwenda kumuulizia, na alifika kwa mlinzi, lakini alipofika alimwona binti yake akiingia. Tena alifunguliwa geti na mlinzi mwenyewe. Si nilikwambia mlinzi atakanyaga huyu? Mr. Martin alisogea walipokuwa na kila mtu alishtukia kabisa kwa ujio wake ule pale. Unadai shilingi ngapi? Mr. Martin alimuuliza mlinzi wake, naye alisema kiasi anachomdai, maana hakuwa na wasiwasi wowote kutokana na kuahidiwa kazi na Edward. Mr. Martin alitoa kiasi cha pesa na kumlipa mlinzi ule, na muda huo huo aliambiwa aondoke, na kuanzia siku hiyo hakuwa na kazi tena ndani ya nyumba ya boss Martin au Mr. Martin. Baada ya mlinzi kuondoka, alimgeukia binti yake. Mr. Martin alimwambia binti yake kwamba umeridhika kwa ujinga ambao umeufanya, eh? Si ndio? Sinakuuliza wewe? Mr. Martin aliongea, lakini Lucy alikuwa kimya tu. Sikutegemea mtu mwenye elimu kama ya kwako, tena umesoma nchi za nje, yani huna hadhi ya kuona hawa vicha vicha hawa mtaani, lakini ndio mtu ambaye unafanya upumbavu wa kiwango cha juu mno. Nilitegemea utakuwa busy kutafuta kazi, utakuwa busy kutafuta idea mpya kwenye biashara yangu, ama kuungana na mimi kwenye biashara zangu, ama kunipa mawazo mapya kabisa. Tuweze kutanua wigo mpana biashara, lakini wewe unafanya vitu ambavyo ni nonsense. Like serious? Eti hivi wewe nimekusomesha kwa pesa zangu, nategemea siku moja ukae usimamie biashara ziwe biashara ni kubwa zaidi, lakini unafanya vitu vya ajabu. Ni bora ungemtafuta mtu anayeendana na wewe katika hadhi yako kuliko kupoteza muda wako kwa kijana kama yule anaonekana kama ni muhaini tu. Mr. Martin aliongea mambo mengi sana na binti yake, lakini maneno yote Lucy alikuwa anaingilia huku na kutokea kule. Jamani, mapenzi haya. Yaani anaingilia kulia na kutokea kushoto. Mzee Martin aliondoka na kumwacha binti yake pale amesimama akimtazama tu. Mlinzi kwa upande wake, baada ya kufukuzwa kazi na Martin, alichukua simu yake na kumpigia Edward. Uko wapi ndugu yangu, nipe mchongo wa kazi, maana tayari nimeshafukuzwa kazi huku. Mlinzi aliongea, lakini alishangaa kile alichojibiwa na Edward. Ah, pole sana jamaa yangu, mchongo wa kazi utakuwa tayari kuanzia wiki ijayo. Sasa hivi naweka mambo sawa tu, nitakujulisha tu mambo akishakuwa vizuri hivi. Yaani Edward alipiga ngenga tu. Ah, oya, mimi sina pa kuishi ndugu yangu, wewe uliniahidi vitu vingi. Lakini kabla hajamaliza kuongea mlinzi yule, simu ilikatwa. Alijaribu kupiga tena, lakini Edward hakupokea simu yake. Mlinzi Machale alianza kumcheza, ila hakuwa na jinsi kwa kuwa alikuwa tayari na kiasi kidogo cha pesa alichopewa na Mr. Martin na kile alichotumiwa na Edward. Aliona itamsaidia kusukuma maisha yake kwa siku kadhaa pale mjini. Lakini vipi kwa upande wa Viola? Viola baada ya kumaliza kazi alienda nyumbani na kujiandaa kwa ajili ya kwenda kwa Derek. This time around aliamua kumwaga mama yake Na Veronica aliweza kusikia kabisa kwa masikio yake mawili. Mazungumzo yao pale pale aliyasikia vizuri. Kwa hiyo alipata akili ya kumfuatilia vizuri ili aweze kupajua anakoendaga Viola ni wapi. Viola alitoka nyumbani na kwenda kuchukua bajaji, huku nyuma yake alifuatiliwa na Veronica bila mwenyewe kujijua. Alienda na kufika kwenye nyumba yenye fensi ya kisasa, na haikupita muda Derek alikuja kumpokea, huku kwa mbali Veronica akishuhudia kwa macho yake bila wao kumuona. Aliamua kuondoka baada ya kupata uhakika wa wapi Derek anapoishi. Huyo Veronica alikuwa ni hatari kwelikweli. Ndio maana niliwahi kukutofautishia kati ya mtu ambaye ana fitna na mtu ambaye ana wivu. Sasa huyo Veronica alikuwa na vitu vyote kwa wakati mmoja. I think dada yangu nani? Priscilla, utakuwa umeelewa vizuri, mtu ambaye anataka kukufitinia na mtu ambaye ana wivu. Mwenye fitna anaweza akatilia hata sumu kwenye chakula, yani upotee mazima. Kwa hiyo upande wa ndani wa Derek akiwa kwenye maongezi na Viola jioni hiyo, kuna ujumbe uliingia kwenye simu yake na aliusoma. Ulikuwa unajifanya mjanja, ukajaribu kunizuia, ila tayari nimeshamaliza kazi. Derek aliamua kuiweka simu pembeni na kuendelea na maongezi yake na mpenzi wake huyo Viola. Derek, mipango yako imeendaje? Viola alimuuliza, na Derek alimueleza kuwa tayari ameshapata sehemu ya kufungua duka lake la simu na alibakiza vitu vichache tu vya kuweza kufanikisha katika suala hilo. Wakiwa bado na maongezi, ziliingia jumbe kwa mkupuo kwenye simu ya Derek na kumfanya Viola apate wivu kidogo. Si akaamua kuichukua simu ya Derek. Derek, naomba utoe nywila zako kwenye simu yako. Toa password tafadhali. Viola aliongea. Aha, ina maana bado huniamini tu Viola? Kama ni mume umepata. Hebu lete nitoe bana. Mimi nitakuruhusu hata ushinde nayo simu. Haina mambo mabaya. Viola alimpatia simu Derek, na Derek alipotoa password aliweza kumrudishia Viola. Viola alifungua na kukutana jumbe za ajabu, na alivyotazama namba ya simu aliweza kuitambua vizuri kwamba ile namba ilikuwa ni ya Edward. Derek, ni nini hiki ambacho nakiona kwenye simu yako? Aliongea na kumpatia simu yake, naye alianza kusoma jumbe zilizotumwa, na moja jumbe ikimtaka aangalie video ambayo ilikuwa imetumwa. Derek aliangalia ile video. I say, unajua kwanza hakuamini kumuona mdogo wake akifanya mambo ya shiriki na mwanamume aliyekuwa haonekani sura yake vizuri. Lakini sura mdogo wake ndio ilikuwa inaonekana kwenye ile video ambayo imechukuliwa kwa mambo ya faragha. Mara hafla anafungua video ya pili kwenye hiyo WhatsApp. Video ya pili inamuonyesha Edward akiwa anaongea tena akitoa maneno ya kejeli kweli kweli. Anasema kwamba Mr. Derek, pole sana dada yako ndio hivyo tena. Keshaliwa tayari kama asali tu. Yaani kalambwa kama asali. Ilikuwa ni video ya sekunde chache sana, lakini ilimkera sana Derek. Ni dharau kiasi gani, ni dhihaka kiasi gani. Viola naye aliamua kumnyang'anya simu Derek na kuangalia, lakini alipotazama hakuamini kama ni Edward. Edward aliamua kufanya yale mambo kwa mdogo wake Derek. Huyu mimi naenda kumuua. Haiwezekani amfanyie hivi mdogo wangu huyu. Sio mdogo wako tu, hata sisi alivunja ndoa yetu. Viola aliongea. Nini unachomaanisha Viola? Derek alimhoji. Viola aliamua kumweleza ukweli wote Derek kuhusu Edward na jinsi alivyosababisha wao washindwe kufunga ndoa, na hiyo ilizidi kumuumiza zaidi Derek. Viola, narudi muda sio mrefu. Derek aliondoka mida hiyo hiyo. Derek atachukua maamuzi gani? Na vipi kuhusu Lucy akija kugundua kwamba Edward kamtumia video kaka yake? Je, ataumia kiasi gani? Na ndio maana mara ya kwanza nilisema kwamba laiti kama Lucy angelifahamu kile kitu ambacho anakifanya na huyu mtu, asingekuwa naye karibu hata mara moja. Derek alielekea moja kwa moja mpaka nyumbani kwao, na mbaya zaidi akiwa na hasira ni ngumu sana kumzuia. Alifika nyumbani kwao na kuanza kuita, Lucy, Lucy, Lucy. Nini wewe? Mbona muita mwenzako kwa hasira hivyo?
Mamake aliongea na hata Mr. Martin naye aliamua kutoka na kuangalia ni kitu gani ambacho kimemfanya kijana wao aje vile kwa shari, aite kwa sauti ya ukali. Derek alielekea moja kwa moja kwenye chumba cha Lucy huku wazazi wake wakimfuata kwa nyuma. Lucy ilibidi afungue mlango na kutoka. Alikutana na kofi kutoka kwa kaka yake. Pap! Hivi una kichaa wewe? Unaanzaje kumpiga mdogo wako bila sababu, bila kosa lolote ile? Babaye alizungumza. Baba, baba, wewe hujui tu. Lucy, Lucy, naomba uniambie, Edward yuko wapi? Sijui alipo. Aha, unajifanya hujui eh? Baada ya kumaliza kufanya mambo yenu ndio ukaamua umwambie nitumie uchafu wote ambao umemfanya, si ndio? Derek, nini unachoongea? Derek alichukua simu yake na kuweka sehemu ya video tena pasi kufikiria kwamba kuna wazazi wao wako pale. Lucy macho alimtoka baada ya kuiona video, na Mr. Martin alienda kumpokonya simu Derek, naye alikutana video hiyo hiyo ikimwonyesha Lucy akiwa kwenye ulimwengu mwingine, kwenye dunia nyingine huko ya Jupiter. No, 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 no. Hii haiwezekani. I can't believe that. Mr. Martin aliongea huku akibamiza simu ya Derek chini na kupasuka haraka haraka sana. Lakini wakati huo mke wake akiwa ameshikwa na bumbuazi kwa kile alichokisikia, japo hakushuhudia mwenyewe kwa macho yake. Masikini mama watu huyu labda angepata pressure. Lakini pale pale alikuwa na hali mbaya sana. Alianguka chini. Mama, mama, Derek aliita na kumkimbilia mama yake. Mr. Martin hakuwa na nguvu tena za kwenda kumwangalia mke wake, na hata Lucy alikimbilia chumbani kwake na kufunga mlango. Aibu, fedheha vilimjaa usoni mwake. Alichukua simu yake na kumpigia Edward. Edward, umevunja ahadi yangu. Kwa nini Lucy? Nani amekuambia umtumie video Derek? Kwa nini umenifanyia hivi Edward? Lucy aliongea kwa kulalamika sana, lakini upande wa Edward yeye aliona ni kitu cha kawaida alichokifanya. Yaani aliona kabisa kuvaa vile ni sahihi tu, yani hakuwa na cha kumjibu Lucy zaidi ya kuendelea kumsikiliza jinsi alivyokuwa akilalamika pale. Lakini upande wa Viola alianza kushikwa na hofu baada ya Derek kutumia muda mrefu sana. Alichukua simu yake na kumpigia, lakini simu haikuwa hewani kwa wakati huo. The number you're calling is not reachable. Yaani simu ilikuwa haipatikani kabisa. Nina wasiwasi na Derek. Huenda atakuwa kwenye matatizo makubwa. Wazo jingine alilipata na kumpigia simu Lucy, ambaye naye simu iliita bila kupokelewa, kwani muda huo Lucy alikuwa akilia na hakutaka kupokea simu ya mtu yeyote yule. Lucy alikuwa amekonda kwa sekunde chache. Hivi mzazi wako anaonaje jambo kama hilo? Yaani wewe umefanya mambo ya faragha, mzazi wako aone, tena baba yako. Hey! Yaani fikiria hata wewe mwenyewe msikilizaji, inakuwaje kipindi ambacho ulikuwa unapitia Lucy? Na ndio maana unaweza ukajikuta unasikia habari tu kwamba kuna binti amefikia suicide, anaamua mtu kujidhuru wewe mwenyewe chumbani. Watu kama wanahitaji kuwa karibu haraka sana. Lakini baada vile Viola wazo lilipata ni kwenda nyumbani kwa kina Martini kuangalia kama Derek baada ya kuondoka pale atakuwa huko au la. Haraka haraka alitoka mida hiyo na kwenda kuchukua usafiri wa kwenda kwao kwa kina Derek. Kwenye nyumba Mr. Martin bwana Derek aliamua kumbeba mama yake kwa taabu bila usaidizi wowote ule na kumpeleka kwenye gari, na aliweza kurudi mpaka ndani na kumkuta baba yake bado amezubaa tu, yani kashikwa na bumbuazi, haamini yale mambo ambayo alikuwa ameyaona. Baba, una matatizo gani? Twende tumpeleke mama hospitali. Sauti ya Derek ilimkurupua Mr. Martin aliyenyanyuka na kuongozana kijana wake, huku Derek akiwa na kazi ya kuliondoa gari hilo kwa kasi kuelekea hospitali. Upande wa Lucy chumbani, aliona ni aibu kwake kwa video iliyotumwa na baba yake. Hakuona sababu yeye kuendelea kuishi tena. Alitoka chumbani na kwenda mpaka jikoni na kuchukua kisu ili aweze kujichoma, lakini aliona haifai zaidi. Alikitupa na kwenda sehemu anapotunzia dawa ndani ya nyumba hiyo ya kifahari. Lucy alichukua vidonge vya kutosha na kuvimeza kwa mkupuo, akivisindikiza na maji. Baada ya kuvimeza alianguka chini mida hiyo hiyo, huku akishika tumbo lake kutokana na maumivu ambayo alikuwa akiyapata. Upande wa nje, Viola ndio alikuwa akiwasili katika nyumba hiyo Mr. Martin, na alishangaa kukuta geti liko wazi. Moja kwa moja aliingia mpaka ndani na alisikia mtu akipiga kelele. Viola aliamua kusogea ili kuangalia ni nani ambaye alikuwa akihangaika humo ndani. Lucy! Viola aliita baada ya kumkuta Lucy akitokwa na mapovu kwenye mdomo wake. Haraka alitoka nje na kwenda kutafuta msaada, na kweli alifanikiwa kupata kutoka kwa vijana waliokuwa pale. Waliingia ndani na kumbeba Lucy kwa ajili ya kumwaisha hospitali. Aliondoka na kusahau kufunga mlango pia. Vijana waliotoa msaada walishangaa kuona nyumba kubwa kama hiyo haina mlinzi yeyote yule. Ah, oa jamani, hii ndio bahati yetu bwana. Hatukupata bahati kama hii tena. Mmoja wao aliongea. Ah, ni kweli, mimi nachukua TV. Ah, mimi nachukua redio. Maana geto kwangu hakuna mdundo. Aliongea kijana mmoja huku akielekea ilipokuwa TV na kuanza kuhangaika kuinyofua pale. Kila mtu alichukua kitu alichoona kinafaa na waliondoka huku wakiiacha nyumba ikiwa haina baadhi hata vitu. Derek upande wake akiwa anaendesha gari kwa kasi akiwa kwenye mwendo usio kawaida, nyuma ya gari hilo kukiwa na wazazi wake. Siku hiyo haikuwa ni siku njema kwake, kwani alipoteza umakini na kujikuta akisababisha ajali huku gari yao ikipinduka na yeye mwenyewe kupoteza ufahamu kabisa. Kwa kweli ilikuwa ni mida ya usiku, baadhi ya watu walisogea na kuanza kuhangaika kuwatoa wale watu mule ndani. Kitendo cha haraka kilifanyika cha wao kupelekwa hospitali, na ikupita muda Viola naye aliweza kupita akiwa kwenye bajaji, na alipochungulia aliweza kuona watu wamejazana mahali, ila hakutaka kufuatilia sana. Alichokuwa anawaza yeye wakati huo ni afya ya yule binti Lucy ambaye alimkuta kule nyumbani akihangaika sana. Ndani ya muda mfupi uliweza kufika na Lucy alipokelewa kwa ajili ya kwenda kupewa huduma kama ilivyo kawaida. Viola alibaki mwenyewe huku akiwa na hofu juu ya hali ya Lucy, lakini alishangaa kumuona mama Derek akipitishwa huku akiwa kalazwa kwenye kitanda cha wagonjwa na wakikivuta pale kwa kasi wahudumu wa hospitali hiyo. Mama! Viola alitamka na kunyanyuka. Alienda kuwazuia manesi waliokuwa wanavuta kitanda alicholazwa mama Derek. Una matatizo gani we binti? Kwani unatuzuia? Kwani unamjua huyu? Nesi mmoja alimuuliza. Ndio namjua, naomba mniambie tafadhali kimetokea nini mpaka akawa kujali. Ase, huyu binti anatucheleweshea. Hebu mwacheni mgonjwa jamani. Mimi niongee naye. Nesi mmoja aliongea. Baada ya nesi wenzake kumpeleka mama Derek, nesi aliyebaki alianza kumweleza vizuri wagonjwa watatu walioletwa na wote walikuwa kwenye gari moja. Nesi, samahani, umesema wagonjwa wawili wengine ni jinsia gani? Viola aliuliza na moyo wake ulianza kwenda mbio, maana kuna hisia alianza kuzipata kuhusu Derek. Binti, nimekwambia mzee mmoja ambaye ana hali yake ni mbaya zaidi, na kijana mmoja pamoja na mama uliyemwona hapa tumempitisha hapa, wote walikuwa kwenye gari moja. Maana yake kulikuwa na watu watatu ambao ni baba mmoja, kijana na huyu mama. Maneno ya nesi yalimfanya Viola awe na uhakika 85% kwamba kijana anayezungumziwa pale huenda ni Derek, na kilichokuwa kimebaki ni yeye kuthibitisha tu kwa kumuona ama kujua ukweli dhidi ya hisia zake. Viola alipelekwa mpaka pale Derek alipolazwa na alikuwa hajitambui, na pembeni yake ukiona baba yake mzazi naye hajitambui kwa wakati huo. Hapana Derek, bado nakuhitaji. Hutaki kuniacha sasa hivi Derek? Viola alilia na kuongea kwa sauti kama vile amepewa taarifa za msiba wa Derek. Nesi aliamua amsogelee pale. Binti, unatakiwa ujikaze na uwaombee wote waendelee kuwa salama. Haina haja ya wewe kuendelea kulia hapa. Pia kama kuna ndugu wengine unawafahamu inatakiwa watafute na uweze kuwajulisha, yani kuwapa taarifa. Nesi baada ya kuongea vile aliondoka na kumwacha Viola peke yake huku akimtazama Derek. Alifikiria watu wa kuwapa taarifa ni kina nani, na mtu wa kwanza aliyekuja kwenye kichwa chake ni rafiki yake Agnes. Hakujali kama ni usiku, muda huo alimpigia simu na kumpa taarifa za familia ile kupata tatizo hilo lililotokea siku moja. Lakini upande wa Agnes, baada ya kupokea taarifa kutoka kwa Viola, alimfuata babake alipo. Baba, rafiki yako Martini amepata ajali, yeye na familia yake, na wapo hospitali ya mida hii. Umezipata wapi taarifa?
Agnes alimweleza kiufupi tu baba yake na kumfanya aelewe. Waliamua kuondoka mida hiyo na kuelekea hospitali ambako wameelekezwa na binti Viola. Upande wa Veronica, yeye alizipata taarifa zile akiwa na mama yake. Moja kwa moja walielekea hospitali. Hali ya mwanadada Lucy kwa upande wake ilikuwa ni mbaya sana, na madaktari walikuwa wakihangaika kwa ajili ya kuokoa maisha yake baada ya yeye kunywa vidonge vingi sana kupitiliza. Upande wa Derek, yeye alimchukua vipimo kwa ajili ya kujua tatizo linalomsumbua, kwani mpaka wakati huo alikuwa bado hajitambui tangu alipopata ajali. Na hata upande wa Mr. Martin naye vivyo hivyo hali yake ilikuwa ni mbaya, japo alikuwa anapumua kwa shida sana, ila walimchukua vipimo ili kujua ni tatizo gani ambalo alilolipata na linalomsumbua. Madaktari walijitahidi sana kwa kadri wawezavyo kuokoa maisha ya mama Derek, ila mipango ya Mungu ilichukua nafasi yake. Viola alikuja kupewa taarifa ya kilichotokea kwa mama Derek, na muda huo rafiki yake Agnes alikuwa ameshafika akiwa na baba yake. Poleni sana, kwani moja kati ya watu wenu waliokuwa kwenye gari, yani kwenye ile ajali, tunapenda kuwapa taarifa kwamba ameweza kufariki dunia. Daktari aliongea hivyo mbele ya watu waliokuwa pale, akiwemo Viola. Dokta, nani kafariki? Viola alihoji huku akiwa na mashaka huenda akawa ni Derek. Aliyefariki ni mwanamke, huku wengine tukiendelea kuwachukulia vipimo zaidi ili tuweze kujua kwamba nini ambacho kinawasumbua. Lakini yote kwa yote ni kujitahidi sana kuokoa maisha yao. Dokta aliongea na kuondoka, na kila mtu alihuzunika kwa taarifa za mama Derek kuiaga dunia. Hakukuwa na njia nyingine zaidi ya kukubaliana na taarifa walizozipokea. Baba mzazi wa Agnes, hofu ilikuwa ni kwa rafiki yake ambaye ni Mr. Martin. Na usiku huo huo vipimo vilimalizika na kufanyika pale kwa upande wa Derek. Licha mwili wake kuwa na michubuko na majeraha, hakukutwa na tatizo kubwa alilokuwa nalo, japo bado alikuwa hajazinduka. Lakini upande wa Mr. Martin alikutwa na tatizo la figo zake mbili kushindwa kufanya kazi. Hivyo ilitakiwa ipatikane figo moja haraka sana iwezekanavyo. Veronica na mama yake mzazi nao waliweza kuwasili hapo muda huo, na kila mtu alikutana na taarifa za mama Derek kupoteza maisha. Taarifa nyingine zilizowasikitisha ni za Martin kuwa na tatizo la figo, na majadiliano yalianza kuangalia namna ya kumsaidia. Inatakiwa ipatikane ama apatikane mtu wa kuweza kujitolea kutoa figo yake kwa ajili ya kumsaidia Mr. Martin. Baba Agnes aliongea. Mimi nipo tayari kwenda kumtolea figo yangu. Mama Viola aliongea na kuwafanya watoto wake wote washangae, hasa Veronica. Mama, haina haja wewe kujitolea figo. Afya yako sio nzuri kwa sasa. Mimi ndo nitaenda kumtolea figo. Kumbuka huyu anayeumwa ni baba wa mtu ninayempenda na nipo tayari kufanya chochote kwa ajili yake. Viola aliongea na kuwafanya wote washangae, hasa Agnes akuamini kama rafiki yake ana upendo wa dhati wa aina ile kwa Derek. Walijaribu kumshauri, lakini Viola alishikilia msimamo wake na hakutaka kubadilisha maamuzi. Taarifa zilipelekwa za mtu aliyepatikana kumtolea figo Mr. Martin, na vipimo vilipangwa kufanyika siku inayofuata asubuhi. Viola alikuwa akilaumiwa na mama yake kwa maamuzi magumu sana ambayo alikuwa ameyachukua. Mwanangu, wewe bado ni binti mdogo. Sijapata kuona hata jukuu wangu. Haitakiwi kutoa figo. Mimi bado sijakubaliana na hili kabisa mwanangu. Nitaenda kueleza wahusika usifanye kile ambacho nataka kufanya. Mama, mfano ingekuwa ni wewe una tatizo la figo. Je, sitaki kutoa figo yangu kwa ajili ya kupatia wewe mama yangu? Viola aliweza kumuuliza mama yake na kumfanya ashindwe kujibu. Unaona mama, umekaa kimya. Maana yake ni kwamba nilichokifanya ni sahihi. Hapana mwanangu. Kumbuka wale sio ndugu zako. Na mwanaume sio kumwamini asilimia zote mwanangu. Nakwambia hivi mimi kwa sababu nimeona mengi. Vipi kama ikitokea Derek akaja kukugeuka aseme kwamba sikuoe? Mama, hayo ni mawazo yako tu.
ila naamini kwamba kwa Derek haiwezi kutokea hata siku moja. Viola aliweza kumhakikishia mama yake hivyo. Na siku iliyofuata asubuhi na mapema kabisa, Viola alichukuliwa vipimo na vipimo viliendana kabisa, hivyo taratibu zilifanyika na gharama zote baba mzazi wa Agnes aliweza kuzilipia. Muda ulifika wa Viola kuingia kwenye chumba cha upasuaji na daktari ulianza kufanya kazi yao kama inavyotakiwa na kutoa figo moja kwa Viola na kumwekea Mr. Martin, mtu aliyekuwa akimchukia Viola vibaya mno. Upande wa Derek aliweza kuzinduka na alishangaa mazingira aliyokuwepo akiwa ni mageni. Kila kitu kwake, kila mtu aliyekuwa pembeni yake, yaani aliona kila kitu ni kigeni tu. Alijaribu kuvuta kumbukumbu amefikaje pale, lakini kumbukumbu haikuweza kumrudisha katika jambo lolote. Alimwona nesi aliyekuwa akitoa huduma na kuamua kumuita pale. Niko wapi hapa? Derek aliongea kumaanisha kwamba hata sehemu aliyokuwepo kwa wakati huo alikuwa haitambui. Yule nesi akamjibu kwamba upo hospitali. Ndio wapi? Aliuliza kwa mara nyingine na kumfanya nesi ashangae kwa maswali yake, na alitoka haraka haraka na kwenda kumuita daktari aliyekuja na kuanza kumhoji. Unaitwa nani kijana? Dokta aliuliza. Derek akajibu, mimi naitwa nani? Unakumbuka ilikuwaje mpaka ukafika hapa? Sikumbuki chochote. Walimuuliza maswali mengi sana ya kila aina, lakini hakuna swali hata moja Derek aliloweza kujibu kiufasaha, na walipata uhakika kwamba amepoteza kumbukumbu, haelewi chochote kile. Upande wa Lucy alianza kupata unafuu baada ya madaktari kupambana sana. Hali yake ilianza kurudi kama mwanzo, japo bado alikuwa na maumivu kwa mbali sana kwenye tumbo lake, lakini pia hata kichwa kilikuwa kikimsumbua juu ya kile ambacho kimempata. Basi muda huo hawakutaka kumpa taarifa zozote za mama yake kuweza kufariki dunia na kujua chochote kile ambacho kilichokuwa kikiendelea ndani ya hospitali hiyo kuhusu ndugu zake. Kumbuka msikilizaji, bado nakukumbusha, imagine kwamba huyu Lucy kitu kimoja ambacho alidiriki kufanya na Edward kimeleta mpasuko wa matatizo makubwa sana mpaka sasa. Anyway, turudi kwa Mama Viola. Mama Viola aliamua kumfuata binti yake mkubwa, yani Veronica. Akamwambia kwamba mwanangu, nadhani umeona upendo uliokuwa nao Viola kwa Derek mpaka kuamua kutoa figo kwa ajili ya baba yake Derek. Naomba usimfuatilie shemeji yako na uwaache waendelee na maisha yao. Mimi nimeongea sana na Viola lakini nimefika mwisho. Viola amesimamia msimamo wake huo huo. Sawa mama, nimekuelewa, nitajitahidi kumsahau Derek, Veronica alijibu. Na wakiwa wanaongea walimwona Derek akitoka kwenye chumba alichokuwa amelazwa na akitembea kwa shida sana. Wote, yaani Veronica na mama yake, walimkimbilia. Derek, hali yako bado haijatengemaa vizuri, haikupaswa kutoka mwenyewe, Veronica aliongea. Huyu Veronica huyu mnafiki. Mnanijua mimi ni nani? Derek aliwauliza na kuwafanya wote washangae. Wewe si Derek? Mama Veronica alimuuliza na kumfanya Derek awatazame na kujaribu kuvuta kumbukumbu, lakini hakukumbuka chochote. Yaani hakuna chochote alichokuwa anakumbuka. Huenda ni kweli naitwa Derek, lakini sikumbuki chochote wala sijui mimi ni nani. Derek aliongea na kuanza kuondoka. Veronica alimsogelea Derek. Derek, naenda wapi? Naenda kujisaidia. Veronica ilibidi achukue jukumu la kumpeleka kwa ajili ya kujisaidia, na alipomfikisha karibu na vyoo vya kike na vya kiume, alimwachia ili aende mwenyewe. Ajabu ilikuwa kwa Derek kwa badala ya kwenda kwenye vyoo vya kiume au vyoo vya wanaume, si aliingia kwenye vyoo vya wanawake bwana. Yaani ukisikia umeingia choo cha kike ndo hivi. Au ndo kumbukumbu imepotea kabisa, hata kusoma alikuwa hawezi kusoma pale kwamba ladies and gentlemen. Derek alifika na kuingia. Bahati mbaya ndani ya choo hicho alimkuta mdada aliyesahau kufunga mlango. Mama! Mdada wacha apige kelele bana baada ya kumwona mwanaume kaingia kwenye vyoo. Derek ilibidi atoke na kwenda kuingia kwenye vyoo vya wanaume, na alipomaliza kile kilichompeleka alitoka, lakini alishangaa akishikwa shati lake.
We kaka, una adabu. Unafikiri mimi sikukuona? Unawezaje kuja kunichungulia mimi na unajua kabisa ni fefa na yake hivi? Lele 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 lele. Jamani, mdada alikuwa anaongea huku amemshika shati Derek. Na baadhi ya watu walianza kusogea pale, lakini bahati nzuri Veronica aliweza kusikia kelele na aliamua kusogea na kukuta Derek ameshika shati maskini. Haraka alisogea na kwenda kutoa mikono ya mwanamke yule aliyekuwa amemshika shati na kuongea kama chiriku. Dada, samahani, huyu ni mgonjwa na akili zake ziko sawa kwa sasa. Naomba msamehe tu, Veronica aliongea. Veronica kwa hili kidogo alikuwa na kafanya ubusara. Una bahati sana, yani leo ningemfunza adabu huyu. Aliongea na kuondoka yule binti. Veronica alimchukua Derek na kumrudisha kwenye chumba alichokuwa amelazwa, na licha mama yake kumwambia akae mbali na shemeji yake, yeye aliona hii ndio fursa ama ndio muda mwafaka kuwa karibu na Derek. Wakati huo hata Derek yeye mwenyewe hakuvutiwa, yani alikuwa hakumbuki chochote. Baada masaa kadhaa kupita, upasuaji uliweza kufanyika salama na Viola aliweza kutolewa figo moja na aliwekewa Mr. Martin aliyekuwa bado hajazinduka mpaka mida hiyo. Siku kadhaa zilipita baada ya yote kufanyika, Lucy aliweza kupona na aliweza kumchukua Derek na kwenda naye nyumbani huku akisubiri kupanga taratibu maalum kwa ajili ya mazishi ya kupumzisha mama yao. Lakini hata Mr. Martin aliweza kuzinduka na kuamini kama Viola ametoa figo yake na kumpa yeye. Haya yote yalikuwa yametokea. Lucy aliumia sana baada ya kupewa taarifa za mama yake kufariki dunia, lakini walimsihi sana kwamba hayo ndio mapito ya dunia. Lakini pia Mr. Martin kwa upande wake alishangaa sana iweje binti Viola kujitolea katika jambo gumu kama hili, ikiwa hata binti yake Lucy asingefanya hivyo. Maajabu kwa kule nyumbani katika familia ya Mr. Martin aliyokutana nao Lucy na Derek ni baada ya kufika nyumbani kwao na walikuta kila kitu hakuna. Yani watu waliiba, walikuwa wanafanya kama ile nyumba ni dumping place. Milango ilikuwa wazi bwana. Vitu vyote vilivyokuwa ndani nyumba hiyo vyote shwa. Derek alikuwa ni mtu wa kushangaa tu, maana kila kitu kwake aliona ni kipi. Kwani hapa ni wapi? Ilibidi amuulize Lucy aliyemtazama kaka yake na kumuonea huruma sana. Hapa ndo nyumbani kwetu na wewe ndo kaka yangu Derek. Nyumba yetu ilikuwa na kila kitu, ila sasa hivi hatuna hata kijiko. Lucy aliongea naye alikumbuka simu yake. Aliingia chumbani kwake aone kama atakuta hata kitu chochote, na hapo alikuta kila kitu kimeshachukuliwa. Yaani wauni wale wauni walifanya kama ile ni sehemu yani ya ni da free market. Hakukuwa na njia nyingine zaidi ya kuanza kununua vitu vipya. Upande wa Viola alikuwa amesharuhusiwa kurudi nyumbani, na hata mwanadada Agnes aliamua kumpa likizo siku kadhaa mpaka pale afya yake itakapotengemaa vizuri ndipo angeweza kurudi kazini. Lakini Viola alikuwa na hamu ya kumwona Derek vibaya mno, kwani ni muda mrefu hajamuona. Lakini hata Derek hakuwahi kwenda kumwona Viola alipokuwa hospitali, labda ni kutokana na afya yake, kumbukumbu zake kutokaa vizuri. Mama, hali Derek inaendeleaje? Nataka nikamuone. Viola mwanangu, Derek yupo tu, utamwona, ila kwa sasa hali yako bado haijatengemaa vizuri. Mama yake Viola aliongea, lakini hafla aliingia Veronica, aliwakuta mama na mtoto wanamwongelea Derek. Viola, hata ukienda kumwona Derek haitakusaidia kitu. Veronica aliongea. Unamaanisha nini? Derek hawezi kukumbuka chochote na hata kukumbuka wewe. Derek hawezi kunisahau mimi hata siku moja. Na ulivyosema hivi ninaenda mida hii hii kuonana naye, nione kama unachoongea ni cha kweli au la. Viola alinyenyuka na kwenda kuonana na Derek ili aone kama kweli kile kinachozungumzwa ni cha kweli, kwamba Derek hamkumbuki kwa lolote kama vile Veronica alivyosema. Msikilizaji, unapoendelea kusikiliza simulizi kutoka hapa Chilimo Simulizi, hakikisha kwamba umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, bila kusahau kuna vitangazo tangazo vichache vichache vinajitokeza hapo. Don't skip. Sio kila tangazo utaskip, lakini kuna baadhi ya vitangazo naacha na mimi kunipa nguvu ya kuendelea kuboresha kazi hizi za simulizi ambazo nakuletea hapa, ili wote tuendelee kufurahi na kuelimika zaidi katika mambo ambayo tunakutana nayo kila siku, kila uchao.
Basi msikilizaji, Viola aliyenyuka na kuanza kuondoka, japo mama yake alijaribu kumzuia ila hakutaka kusikia. Safari yake ilimfikisha mpaka kwa Mr. Martin. Alifika mpaka ndani, naye alishangaa kukuta nyumba vitu vingi havimo, na Lucy alimweleza kila kitu kilichotokea. Haikupita muda Derek alikuja na Viola alifurahi sana kumuona Derek akiwa ameshapona. Haraka alianza kumsogelea mahali alipokuwa Derek. Derek alivyomuona na msogelea, sura yake kwake ilikuwa ni ngeni na hakumfahamu kwa wakati huo, na ilibidi amuulize,
"We nani? Mbona mimi sikujui?"
Derek aliongea kitu ambacho kilianza kumshangaza Viola kwa jinsi alivyokuwa akimuuliza kama vile wameonana kwa mara ya kwanza yani. Derek, ina maana hunikumbuki? Mimi ni Viola, tuliotoka mbali sana mimi na wewe. Mwanamke ninayekujali, mwanamke ambaye niko tayari kufanya chochote kile utakachoniambia. Viola aliongea.
Kufanya chochote nitakachokuambia?
Derek alimuuliza. Na Lucy aliona kabisa Viola atakuwa kana kazi kubwa ya kumueleza Derek kila kitu mpaka muelewe. Yaani ukiuliza swali na Derek naye anakuuliza. Yaani kama vile mtu ambaye ndo mara ya kwanza kazaliwa duniani. Aliamua kumfuata alikokuwa amesimama. Lucy akamwambia Viola kwamba Vi, haina haja kuendelea kumuelezaeleza kwa sasa, akili zake bado hazijakaa vizuri. Hapo unapomwona hamkumbuki mtu yetu yule, yani hata hapa nyumbani hajapakumbuka. Ninavyokueleza hata sisi wenyewe hatukumbuka. Inatakiwa tuende naye taratibu ili atuelewe siku moja. Ni kweli ulichokisema Lucy, inatupasa tufanye hivyo. Viola alikubaliana na maneno ya Lucy na hakuwa na haja kuendelea kujieleza sana mbele ya Derek. Alikubali kuanza moja ili amfanye Derek amzoe kwanza kama rafiki, na huenda kumbukumbu zake zitarudi kama zamani. Viola aliwapa pole kwa vitu vyao kuibiwa, lakini pia aliwaomba samahani, maana yeye ndiye hakuwa makini ile siku, kwani hakukumbuka kutuma mtu akuja kuiangalia nyumba ama kufunga vizuri milango na mageti. Lucy pia alimshukuru Viola, maana bila yeye huenda angekuwa marehemu kwa wakati huo. Viola pia alikumbuka kwenda kuangalia nyumba aliyokuwa akiishi Derek, kwani kwa muda huo hakumbuki kama alikuwa ana kwake, na alipanga kwenda pindi atakapotoka hapo kwa Mr. Martin. Upande wa Derek, yeye sura ya Viola ilikuwa ikija kwa mbali na kupotea tena, ikimuonesha kabisa Viola akiwa kwenye shela, ila hakutaka kuumiza kichwa kuhusu swala hilo. Viola baada ya kukaa sana na kupata uhakika wa kile alichoambiwa na Veronica, aliamua kuondoka na alielekea kwenye nyumba aliyokuwa amepanga Derek, na bahati nzuri aliweza kukuta kila kitu kipo sawa kwenye usalama, kwani hakukuwa na kitu ambacho chochote kilichoibiwa. Upande wa kijana Edward, kijana ambaye ni ana akili za hatari, alishangaa kupata taarifa alizosikia, taarifa za ajali ya familia ya Mr. Martin, na ilimfanya awe na kazi ya kumtafuta Lucy kwenye simu yake bila mafanikio yote yale. Alipanga kwenda nyumbani kwao siku hiyo bila kujali kitakachotokea ni kitu gani. Alifika na kusimama getini kwa muda, kisha alianza kugonga geti na haikupita muda Derek alikuja kufungua mlango. Edward alitaka kukimbia baada ya kumwona Derek, lakini alishangaa kumwona Derek yupo tofauti, kwani alimtazama kama mtu ambaye alikuwa hamjui.
Karibu, lakini tukusaidie nini?
Derek alimuuliza Edward pale pale, na Edward aliamua kufikiria kwa haraka sana. Nahitaji kuonana na Lucy. Derek hakutaka kumjibu, aliondoka na kwenda ndani huku akimwacha Edward akijiandaa kwa lolote litakalotokea. Na haikupita muda Lucy aliweza kufika akiwa na Derek, na alishangaa kumwona Edward pale. Alikumbuka jinsi alivyotaka kujiua kwa sababu ya video aliyomtumia kaka yake, na pia alikumbuka familia yake ilipata matatizo makubwa sana kwa ajili yake Edward. Edward, nini ambacho kimekuleta hapa nyumbani kwetu baada ya kuingiza familia yangu kwenye matatizo na mimi kutaka kufa kwa ajili ya ujinga mume ufanya? Edward, Toka hapa, Lucy aliongea. Nimempoteza mama yangu kwa ajili yako, baba yangu mpaka sasa hivi yupo hospitali kwa ajili yako. Kaka yangu hali yake sio nzuri, hakumbuki chochote, na yote haya ni sababu yako. Kwa nini uliamua kutufanyia hivi? Lucy aliongea na kumfanya Edward aelewe kwa nini Derek alimwangalia kama mtu asiyemjua. Maana yake ni kwamba Derek alikuwa haelewi chochote wala hana kumbukumbu ya kitu chochote. Pale pale Edward aliamua kumsogelea Derek aliyekuwa pale, na hiyo ni kwa sababu amemsikia Lucy akitamka mwenyewe kuwa Derek hakumbuki chochote kile kwa wakati huo. Derek rafiki yangu, jaribu kuongea na dada yako anisamehe mimi, kwa sababu mimi na wewe tumetoka mbali sana, Edward aliongea. Muongo huyo Derek, usimsikilize chochote. Hamjawahi kuwa na urafiki wowote ule. Naomba utoke nyumbani kwetu Edward, Lucy alizidi kuongea, na upande wa Derek alishindwa amwamini nani kati ya hao wawili, ila aliamua kumrudisha ndani Lucy na kufunga geti huku Edward akibaki nje. Upande wa nje, Edward baada ya kubaki mwenyewe alianza kuzungumza. Du, haya ni maajabu. Yaani jamaa amepoteza kumbukumbu kabisa, huenda ndio chanzo, lakini itabidi nitembee tu na Lucy kwa mara ya mwisho, alafu ndio nimwache. Na lazima akubali tu, atake sitake, mimi ndio Edward. Aliongea na kuanza kuondoka, akitengeneza mipango mingine ya kuendelea kumharibia Lucy. Huyu Edward ana nini lakini huyu? Baada ya siku kadhaa kupita, Mr. Martini alikuwa amesharuhusiwa kutoka hospitali, na hata yeye mwenyewe alihuzunika sana kukuta vitu vya kwenye nyumba yake vimeibiwa vyote, ila alipanga kufanya kitu, maana kulikuwa na kamera ndani ya nyumba hiyo. Mazishi yalifanyika kumpumzisha mke wake, na hii ni baada ya mwili wake kukaa muda mrefu hospitali, na baada ya familia nzima kukamilika, walikubaliana kufanya mazishi, huku Mr. Martin na Lucy wakiwa ni wenye majonzi makubwa sana kwenye msiba huo. Lakini ilikuwa ni tofauti kwa Derek. Yeye alikuwa haelewi chochote. Aliona ni mtu wa kawaida tu aliyefariki, yani kama vile mtu tu. Lakini hata kama ni mtu wa kawaida, binadamu kama binadamu lazima uwe na uchungu. Lakini alipoambiwa ni mama yake mzazi, wala haikumuuma. Yani kama vile unamfinya tu, kama mwili wake una ganzi, hauna kumbukumbu yoyote ile. Baada ya mazishi kufanyika, maisha yaliendelea na kila kitu kilirudi kwenye hali yake ya kawaida, huku Martin akiwa na upendo mkubwa sana kwa binti Viola, na ilikuwa iweze kupita siku bila kuwasiliana na Viola. Hata Viola pia naye alifika kipindi alimzoea sana na kumchukulia kama babake mzazi. Tatizo kwa Viola lilikuwa ni kwa Derek, kwani kila akionyesha kumjali Derek, Derek hakuwa na habari naye, na mara nyingi alikuwa akitenga, yani akijitenga tu kabisa, hana kumbukumbu yoyote ile. Siku hiyo Viola akiwa kazini kwake aliamua kumweleza rafiki yake kila kitu Agnes. Agnes, sijui ni lini Derek atarudi kwenye hali yake ya kawaida ili tuishi maisha kama zamani. Yaani nimechoka. Viola, naamini ipo siku atakuwa sawa tu na upendo wake utaongezeka maradufu pale ambapo atakapogundua kwamba ulitoa kiungo chako cha muhimu sana kwa ajili ya kumsaidia baba yake mzazi. Agnes alizungumza. Natamani angerudi kwenye hali yake hata sasa hivi ili akamilishe kile alichokuwa amepanga kufanya na mimi. Viola aliongea, na stori mbalimbali kati ya marafiki hao wawili ziliendelea, huku Agnes akiendelea kumtia moyo Viola kuwa mvumilivu kwa Derek. Upande wa Veronica, dada yake na Viola, siku hiyo aliamua kwenda kwa Derek. Akiwa na lengo lake, alifika na kumkuta Mr. Martin akiwa na Derek. Alitoa salamu kama ilivyo kawaida, kisha baada ya hapo alipata nafasi ya kuongea na Derek. Derek alikuwa ni mwenye furaha kwa uwepo wa Veronica pale nyumbani, na Veronica alitambua hilo sana. Aliamua kumfanya Derek awe ni mwenye kuchangamka sana. Samahani, hivi mimi na wewe kabla sijapoteza fahamu, kumbukumbu zangu tulikuwa tuna mahusiano aina gani? Derek ilibidi amuulize, na wakati huo hata yeye alikuwa ameshakubali kuwa amepoteza kumbukumbu zake. Veronica baada ya kusikia swali kutoka kwa Derek bwana, aliangaza kama kutokuwa na mtu yeyote ule anayewasili hapo. Na alipojihakikishia kwamba hakuna mtu yeyote mwingine zaidi yake, aliamua kuongea kile alichoona ni sahihi kwake.
Kwamba oh, Derek, mimi na wewe tulipanga kuoana, tulibakiza siku chache tu tuweze kufunga ndoa, lakini bahati mbaya wewe ukapata hilo tatizo. Veronica aliongea ili kumhakikishia zaidi. Alianza kulia kuonesha kwamba kaumizwa sana hali hiyo aliyokuwa nayo Derek kwa wakati huo. Huyu Veronica jamani, huyu Veronica ni hatari. Basi Derek alijikuta akiamini maneno ya Veronica na alimkumbatia. Usijali, bado hakijaharibika kitu kati yetu sisi wawili. Ndoa tutafunga tu, Derek aliongea huku akiwa amemkumbatia Veronica. Upande wa nje ya nyumba hiyo, Viola alikuwa akija, na kwa kuwa pale pameshakuwa kama nyumbani kwao, alifungua mlango pasi hata kubisha hodi, na alishangaa kumwona Derek akiwa amemkumbatia Veronica. Derek! Viola aliita na kumfanya Derek amtazame. Veronica naye alishangaa kumwona mdogo wake pale.
Karibu Viola,
Derek aliongea tena akiwa hana hofu yoyote. Veronica, umefika saa ngapi hapa? Viola ilibidi amuulize dada yake, ila Derek aliamua kuingilia mazungumzo yao.
Viola, kumbe mnajuana na huyu mpenzi wangu na ndiye mke wangu mtarajiwa.
Derek maneno aliyoambiwa na Veronica alimuingia na aliamua kumtambulisha mbele ya Viola. Viola hakuamini kile alichokisikia kutoka kwa Derek. Alimtazama dada yake aliyeachia tabasamu mbele ya mdogo wake. Viola alienda kumshika mkono dada yake na kutoka naye nje ili waweze kuzungumza vizuri. Maongezi yao Derek asiyasikie kabisa, hili likiwa ni lengo lao kubwa sana. Veronica dada, mbona unapenda kufuatilia maisha yangu? Kwa nini lakini usitafute mwanaume mwingine mpaka utake kuwa na Derek, na ukizingatia wewe ni dada yangu? Viola aliongea, lakini Veronica alimtazama kwa dharau mdogo wake. Mimi mbona mwanaume nimeshampata? Si umemsikia mwenyewe kwa masikio yako mawili alivyosema kuwa mimi ni mpenzi wake.
Mimi najua dada, umeamua kumdanganya ili ayaamini maneno yako. Ile tafadhali dada, naomba tuache tuendelee na maisha yetu. Haina haja kugombania wanaume, sisi ni ndugu.
Viola alizidi kuongea, lakini Veronica alipinga na kukataa kabisa. Hakuna. Na alimwambia kama ni vita ndio imeanza upya this time around, ajiandae kushindwa tu. Viola alikasirika na hakutaka tena kuingia ndani. Aliamua kuondoka huku akimwacha Veronica akimtazama. Viola, nilimpenda sana Derek toka siku ya kwanza tu nilipomuona. Lazima niipiganie nafsi yangu kwake. Na pia kwao pesa zipo. Siwezi kuacha ukaolewa na mtu mwenye pesa alafu mimi nibaki nyumbani. Hiyo haiwezekani. Ndicho alichokuwa kikiwaza Veronica. Upande wa Viola alienda mpaka nyumbani kwao, na mama yake alishangaa kwa ujio uliokuja nao mtoto wake. Akamuuliza kwamba kuna nini mtoto wangu? Ulikotoka huko kwema?
Mama, sio kwema. Hivi Davero anaweza kanifanyia hivi? Mimi ni ndugu yake kweli mama?
Viola alitamani kujua ukweli kutoka kwa mama yake, maana aliona na matendo ambayo alikuwa anafanya Veronica ni kama vile hana undugu naye kabisa, ni mtu ambaye alikuwa hana huruma kabisa. Unaongea nini Viola? Yule ni dada yako. Viola alianza kumweleza mama yake kile kilichotokea, na hata mama mtu aliumia sana kwa kile ambacho aliambiwa na binti yake.
Nakumbuka kipindi unafanyia upasuaji, niliongea na Veronica na kumweleza kila kitu. Hata yeye pia aliniahidi hatuweza kuingilia mahusiano yenu tena. Sijui kimetokea nini tena mpaka amebadilika ghafla na kuamua kuvunja ahadi ambayo alinipa mimi kama mama yake.
Mama yao aliongea na hakupendezwa na kile ambacho Veronica alikuwa anakifanya kwa ndugu yake. Upande Veronica aliendelea kupiga story na Derek, lakini haikupita muda Mr. Martin alitoka chumbani kwake. Nilisikia sauti ya Viola, yuko wapi? Mr. Martin aliwaulizia. Ameshaondoka baba, Derek alijibu, lakini Mr. Martin alimtazama Veronica na mkao waliokuwa wamekaa, akaona kabisa hapa kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Kuna kitu kinachoendelea kisicho cha kawaida. Mr. Martin hakutaka kuongea kitu chochote baada ya kusoma zile alama za nyakati, na akaamua kuwaacha wenyewe pale na kuondoka zake. Taratibu siku zilizidi kusogea, huku ukaribu wa Derek na Veronica ukizidi kuongezeka. Na kwa upande wa Viola, yeye aliamua kuwa busy na kazi, hata kwenda kwa Derek alipunguza. Nyumbani kwa Mr. Martin siku hiyo aliamua muite kijana wake Derek. Mr. Martin alianza kuzungumza na Derek. Derek, najua hukumbuki chochote kwa sasa, ila kuna kitu muhimu sana ambacho unatakiwa ukijue, na tusipokuambia ama nisipokuambia nitakuwa sijakutendea haki. Mr. Martin aliongea. Kitu gani hicho baba? Vizuri. Mwanamke uliyekuwa ukimpenda kwa dhati ni Viola na sio huyo Veronica. Hata mimi nilikuwa nikimchukia Viola, lakini upendo alionionyesha wa kunipa figo yake kuokoa maisha yangu umenifanya niwe mwema sana kwake. Mwanangu, ya kupaswa umrudie Viola haraka iwezekanavyo. Mr. Martin aliongea na maneno yake yalinasa vyema kwenye ubongo wa Derek. Baba, ulichoongea huenda ni cha kweli, lakini mbona nikiwa na Veronica nakuwa ni mwenye furaha zaidi kuliko nikiwa na Viola? Hayo mambo ya furaha unatakiwa uachane nayo, na haitakiwi umtenge mtu aliyetoka mbali na yeye na wewe. Baada ya kuongea, Mr. Martin aliondoka na kumwacha kijana wake. Ndani ya kampuni ya JEB siku hiyo kulikuwa na kikao cha wafanyakazi wote, huku Viola akiongozana na Agnes. Na lengo la kikao hicho lilikuwa ni kuja kwa wawekezaji wapya ndani ya kampuni hiyo. Kila mfanyakazi alikuwa ni mwenye furaha sana, maana kulikuwa na kila dalili za mshahara na marupurupu kuongezeka kama mambo yote yataenda sawa. Wawekezaji waliweza kufika, na moja ya wawekezaji ni kijana aliyefahamika kwa jina la Kelvin. Walipokelewa na wenyeji wao na kikao kilianza kama ilivyo ada. Viola alikuwa na wakati mgumu sana baada ya kumwona Kelvin, kwani ni mtu aliyekuwa akimfahamu na hakutaka sura yake ionekane mbele ya Kelvin. Majadiliano yaliendelea ndani ya kikao hicho, na kikao kilipokuwa kikielekea kutamatika, Agnes alimsimamisha Viola kwa ajili ya kuongea. Viola alitamani ardhi ipasuke na aingie chini aweze kupotea kabisa, asiweze kuonekana. Ila hakuwa na jinsi, alisimama na kuongea kile alichoambiwa kuongea. Macho ya Kelvin yalitua kwa Viola na alimkumbuka vizuri mwanadada Viola. Hii ilimfanya tabasamu baada ya kumuona. Hatimaye kikao kiliisha na kila mfanyakazi ndani ya kampuni hiyo alitoka akiwa na tabasamu, kwani kuna asilimia zilizoongezwa kwenye mishahara yao. Viola hakutaka hata kumsubiri rafiki yake Agnes. Muda huo huo alianza kuondoka, lakini alishangaa mtu akimshika mkono na kumfanya ageuke. Ni muda mrefu sana Viola, hatujaonana, Kelvin aliongea. Karibu ndani ya kampuni yetu. Haina haja yawe kunishika mkono wangu. Ni vyema ukauachia. Viola aliongea na Kelvin hakuwa na budi, aliuachia mkono wake. Oh, mambo kweli yamebadilika. Na hata wewe pia umebadilika, sio Viola wa miaka ile ya nyuma. Hongera kwa kufanya kazi kwenye kampuni hii. Asante, Viola alijibu na kuanza kuondoka. Hakutaka kuendelea kuongea na Kelvin, ila kabla hajafika mbali alisikia sauti ya Kelvin ikimwongelesha. Asili yako naamini bado ipo. Vipi, siwezi kupata huduma yako? Nimeikumbuka sana huduma yako. Viola hakutaka kumjibu kitu, aliendelea na safari yake huku akimwacha Kelvin akimtazama na akifikiri bado ni Viola yule yule wa miaka nyuma aliyekuwa akiuuza mwili wake. Viola alifika ofisini kwake na kuendelea na kazi zake za kila siku huku akisubiri muda wa kazi uishe na aweze kuondoka. Lakini hafla taarifa zilimfikia za mtu kuhitaji kuonana naye. Aliondoka na kwenda kwa mtu huyo ambaye alikuwa akimuita, na hakuwa mwingine bali alikuwa ni yule yule Kelvin. Ajabu kweli, wawekezaji wenzako wameshaondoka, wewe bado uko hapa, Viola aliongea baada ya kufika. Wewe ndio umenifanya nibaki hapa kwa ajili yako. Viola ilibidi acheke bila kujua kama ni kosa kufanya, kwani tabasamu lake lilionekana mbele ya Kelvin. Mimi sio Viola wa miaka ile ya nyuma, tafadhali. Heshima ichukue nafasi yake, Viola aliongea na kutaka kuondoka, ila Kelvin Alimzuia. Hata mimi sio Kelvin wa miaka ile ya nyuma. Kila kitu kimebadilika kwa upande wangu. Licha kutembea na wanawake wengi kama mfalme Mswati, lakini sura yako haikuwahi kufutika kwenye ubongo wangu. Wewe ulikuwa na utofauti mno. Viola, naomba nafasi ya kuwa na wewe tena. Hii ajabu. Hujaniona muda mrefu, ila leo umeniona eti unahitaji kuwa na mimi. I'm so sorry, umeshachelewa. It's too late. Mimi ni mchumba wa mtu na hivi karibuni nitaenda kufunga ndoa. Inatakiwa unisahau kabisa na ufute hiyo historia yako kwenye ubongo wako kwamba kulikuwa na mtu anaitwa Viola. Utafute mwingine.
Ina maana bado hujafunga ndoa? Hata mimi nafasi ya kuwa na wewe ninayo. Mpaka utakapoolewa ndio nitaamini kwamba ulikuwa mchumba wa mtu.
Kelvin aliongea na kumfanya binti Viola akili iweze kumkaa vizuri. Lakini ndani ya moyo wake alikuwa na kazi ya kufanya, maana alimjua vizuri kijana huyu alikuwa ni king'ang'a hatari. Yaani king'ang'a mmoja asiyekubali kushindwa, yaani akikutaka, akihitaji jimbo, baba atahitaji tu. Basi aliondoka na kwenda kuendelea na kazi yake, huku upande wa Kelvin akikiri urembo wa Viola kuongezeka maradufu zaidi ya alivyokuwa hapo nyuma. Turudi upande wa Derek. Maneno aliyoambiwa na baba yake yalimuingia vyema, ila kilichokuwa kikimsumbua kwenye kichwa chake, kama Viola alikuwa mpenzi wake, kwa nini Veronica aseme yeye ndiyo mtu ambaye aliyepanga kuoana naye? Derek alitamani Mungu amrudie, aweze kurudisha kumbukumbu zake ili ajue ukweli ni upi na uongo ni upi. Aliweza kumtafuta Veronica na kumwomba waonane, huku akipanga kumdadisi apate ukweli kutoka kwake. Na hizi zilikuwa ni dalili nzuri sana kwa kupona kwake. Na Veronica alifika kwa ajili ya kufanya maongezi na Derek. Derek aliyepanga kufanya kitu ili kumpima Veronica.
Veronica, agiza chochote utakachotamani kutumia.
Derek aliongea na Veronica aliagiza kinywaji chake pendwa kabisa, na maongezi yalianza kati yao.
Veronica, kumbukumbu zangu zimerudi na nimetambua kwamba wewe sio mpenzi wangu. Swali langu kwako ni kwa nini uliamua kunidanganya?
Derek aliongea huku Veronica akishindwa aanze wapi kujibu. Alimtazama Derek kwenye macho yake na alionyesha kabisa yuko makini kwa kile alichokiuliza.
Nijibu Veronica, kwa nini uliamua kunidanganya?
Swali kwa mara ya pili kutoka kwa Derek lilimfanya aamini kwamba Derek kumbukumbu zake zimerudi. Je, Veronica tamjibu nini huyu kijana? Hehe, mambo yalikuwa ni moto. Nini atakachojibu Veronica huyu? Ni kweli kumbukumbu za Derek zimerudi? Msikilizaji, unapoendelea kusikiliza hii simulizi, hakikisha kwamba umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, lakini pia usiskip baadhi ya matangazo ambayo yatakuwa nakujia hapo kupitia simulizi. Na hii itakuwa ni njia bora sana kuendelea kusupport kazi na kuzifanya kazi ziweze kutoka kwa ubora wa viwango vya hali ya juu. Basi Veronica baada ya kuulizwa vile, aliona asipokuwa makini ataumbuka mbele ya Derek. Akaanza kusema, Derek, naanzaje kukudanganya wewe? Ina maana ukumbuki mimi na wewe ni wapi tumetoka? Veronica aliamua kuongea uongo ili aone atakachojibiwa na Derek.
Veronica, nimekumbuka kila kitu, ndio maana nimekuuliza.
Kitendo cha Derek kuongea vile kilimfanya Veronica atambue kuwa huenda bado hajui chochote zaidi ya kuongezea kisia tu. Veronica alichukua chupa ya kinywaji alichokuwa nacho pale mezani na kumwaga, kitendo kilichomshangaza Derek.
Unafanya nini Veronica? Mbona unamwaga kinywaji chako ambacho nimekununulia?
Derek aliongea, lakini Veronica hakumjibu zaidi ya kuendelea kumwaga, na alipomaliza aliipasua chupa na kupaki vile vipande vipande kwenye mkoba wake, vipande vile vya chupa. Derek alizidi kushangaa kipi anachotaka kukifanya huyu Veronica. Veronica alisimama akiwa ameshika kipande cha chupa kwenye mkoba wake. Derek, kwa kuwa unipendi, acha mimi nijue, uende utafurahi na utabaki huru.
Unajua niliumia kiasi gani pale ulipopata ajali? Nilikuwa silali kwa ajili yako. Nilikuwa sipati pumzi nzuri kwa ajili yako. Alafu leo unasema nilikudanganya. Veronica aliongea na alifanya vile ili aone Derek atachukua hatua gani. Derek alisimama na kumfuata. Veronica alivyoona Derek anakuja, aliigiza kana kwamba anataka kujichoma na chupa, akijua kabisa kwamba Derek lazima atamzuia, na ndicho kilichotokea, kwani Derek alimuwahi na kumshika mkono wake na kukivuta kipande cha chupa kilichokuwa kwenye mkono wa Veronica, huku akifanikiwa kumpokonya na kukitupa.
Nini unataka kukifanya Veronica?
Bora nife Derek, lakini siwezi kuishi bila wewe. Veronica aliongea tena, alianza kutoa machozi mbele ya Derek.
Nimekuamini Veronica. Nilikuwa nataka nijue ukweli ni upi.
Derek aliongea na kumvuta Veronica kwa ajili ya kumkumbatia, lakini alishangaa kuhisi maumivu kwenye mkono wake, hali iliyomfanya apige kelele baada ya maumivu kuwa makali. Derek, umeumia kumbe? Veronica aliongea baada ya kuona kiganja cha mkono wa Derek kikiwa na damu. Veronica ilibidi achane kipande cha nguo yake na kumfuta damu huku akimuomba samahani kwa kilichotokea, maana kipande cha chupa ndicho kilichomkata Derek. Veronica alimfuta kisha alichana kipande kingine cha nguo na kufunga jeraha lake lisiendelee kuwa kubwa. Kitendo alichokifanya Veronica ndio kilizidi kumwaminisha zaidi Derek kwa kile alichoambiwa na mwanadada huyo, na baadaye Derek alimwomba samahani na kumweleza kwamba bado hajakumbuka chochote na alikuwa akijifanyisha tu. Veronica alikiri ndani ya moyo wake kuwa asingekuwa makini basi angejikuta akiongea kila kitu mara baada ya kutikiswa kidogo tu na Derek. Msikilizaji, ni kuombe sana kwamba tuendelee katika sehemu ya 5 ili tuweze kufahamu kwamba nini ambacho kitajiri ikiwa Derek mpango wake wa kumueleza ama kutaka kumjua Veronica ni nani umefeli. Lakini vipi hali ya Viola? Mama yao Viola, wote watakuwa na kauli gani ama watakuwa na maamuzi gani juu ya hiki ambacho Veronica alikuwa anaendelea kukifanya? Msikilizaji, nisimalize maneno mengi, naomba tuendelee katika sehemu ya 5 ili tuje kufahamu mambo mengi zaidi ambayo yatajiri kule. Lakini vipi ile prasha ya Kelvin kule katika kampuni ambayo ameanza kuifanya kumchachafya na kumuhitaji tena Viola, ikiwa Viola tayari ameshabadilika na kujifunza na mambo mengi ambayo ameshayafanya huko nyuma? Jamani, hii simulizi sio kuacha kuendelea kusikiliza. Pale ambapo nitakuwekea hewani, basi kuwa wa kwanza kucomment na kuendelea kusema kwamba tunahitaji sehemu ya 5, ya 5, ya 5, ili na mimi nipate nguvu ya kujua kwamba ni nani ambaye anafuatilia kwa ustahiki zaidi. Asante na nikutakie wakati mwema kuendelea kusikiliza simulizi kutoka hapa Chilimo Simulizi. Nambari yangu ya WhatsApp, anza na alama kujumlisha 657 20 31 46. Check me out on WhatsApp ama ujumbe wa kawaida. Karibu.